Now, somebody should tell me who Saigon the Punisher is, because there seems to be a frenzy between Saigon the Punisher and this controversial forex trader called Kenyan Prince. And in a recent turn of events, Saigon Punisher is now directing Kenyan Prince to go to the nearest police station, and he should make sure that he has the license for the pistol or the ammunition that he had shown earlier on by mistake in a video. So, in the comments, somebody should tell me who, I didn't know there was anybody who was called Saigon the Punisher. I'm just knowing of that name. Actually, it was yesterday. Then now today I decided to check on that frenzy on what really happened.
Now, I'm being made aware that there's someone keeping our streets safe, and his name is Saigon Punisher. Why? I've gone to that guy's social media page. He actually gives you a warning before coming for you. Apparently, he's a cop. He tells you, hey, wacha kuiba, enda nyumbani. Stop it. He'll tell you 1, 2, 3, 4, 5 times. Now, if you don't heed to what he tells you, you end up meeting your maker. And how come I'm learning about this right now? Ama ni uzee inaingia. How am I learning about this right now? So the guy is called Saigon Punisher. You can go and check him out on, of course, the social media pages there. And the thing about this one, he's saying that they want a crime-free Nairobi. This is something that we need to talk about. Well, I asked you a question. What's your take on mob justice? There's a guy here called James who tells me, Brian, until they do it to you, you won't see mob justice as a big thing. Until you're stabbed and things stolen from you like I was, ndio utajua ni kubaya.
Huyo Saigon mnataja taja anaua watu ni nani, by the way? I want to know who is this that has rights to kill people in the Kenyan law. Who is it? I want to know him. Hata mimi niko rada yake mbaya. Nataka sana kujua nani wako na right ya kuua watu, to threaten lives. Is he a court of law ama who is he? I wanna know. Tell me.
Sasa sisi tunajua nani ako na bunduki. Sisi tunajua. Na wewe my friend, sikiza mimi sawa sawa. Na kama kuna rafiki ya huyo mtu ako na bunduki yako hapa, hiyo bunduki uko naye, we will come for it. Tutakuja kuchukua, lete mapema. Na tukikuja kuichukua, ati wewe ni mjeuri, hiyo ujeuri tutakumalizia. Nyinyi mnanielewa?
Kenyan Prince. Kenyan Prince. Wacha nikwambie, wewe ni mdogo wangu, wewe ni mtoto sana kwangu, lakini wacha nikwambie. Unaona yule msanii anaitwa Saigon? Saigon Punisher. Wewe huwezi kumjua. Wewe huwezi kumjua kwa sababu umelelewa Kisii, huko mashambani huko Kisii. Sisi tunajua Saigon Punisher ni nani. Na kama amekuambia ufike kwa the nearest police station na license ya hiyo bunduki ambayo ulionekana nayo kwa live. Eh? Fika bro. Bro, mimi naweza kushauri. Mimi naongeanga watu wanafikiria naongea ujinga. Bro, mimi naweza kushauri kama wewe msee amekusummon ufike kwa the nearest police station and if you know uko na license ya hiyo mchuma ambayo umeonekana nayo kwa live, bro, fika. Kenyan Prince, fika. Saigon Punisher sisi tunamjua, uliza wa ghetto, uliza mtu yote ametoka Mathare, Huruma, Kiamaiko, Kariobangi, coach, what they will tell you. Bro, hiyo ni serikali, jisalimishe, fika pale, prove yourself.
My people, who is Saigon the Punisher? The most asked question in my inbox in less than 24 hours. And then Google, just ask who is Saigon the Punisher. History yake yote iko pale, hajaificha by the way. Alafu ninajulianga hii maneno yote wapi? Kama ninajua maneno kitu inafanyika Afghanistan ya Mataliban and everything outside world, outside Kenya, mbona nisijue chenye kinafanyika kwa nchi yangu surely? Anyway, let's pray for Kenyan Prince. Alafu hata KRG the Don aliyaipatikana na hiyo scandal kama hiyo, but yeye yake ilikuwa licensed na si yako. So let's hope everything will be okay. It was not a threat used to, yani ile I was concerned. Wewe unafikiria kupata Mkisii mwenye ako na kiburi kama ya Kenyan Prince ni rahisi? Hey, Kenyan Prince is our Kisii flag bearer bana. Musi, hapana jaribu. Anyway, that's why I was very concerned. Naona video mmeizungusha kila mahali, imeenda viral, but jua who is Saigon the Punisher. Yani kuwa tu ukijua, because ukiwahi pata amelike video yako na wewe unakuanga mhalifu like, hey, chako kimotoni.
Kwani huyu Saigon the Punisher ni nani bana? Juu design ameuzia Kenyan Prince uoga bana.
Yaani jamaa amejikunja anatetemeka bana, acha nikuambie. Kwani Saigon ni nani?
Niona Kenyan Prince amemulikwa na Saigon Punisher juu ya ile gun alioneshana kwa live mara mbili. Na kijana sijui ama ni kiburi ama ni kichwa ngumu. Kwanza amecomment kwa hiyo post ya Saigon Punisher ati siwaogopi wanikujie. And on top of that akamake video akisema ogopi. So it's either ni kiburi ama it's either ako na license. Tuone vile kutaenda.
Ati mara o Saigon the Punisher ameposti Kenyan Prince. Kwani Saigon the Punisher ndio Mungu? Hata yeye anatafuta viewers hapa TikTok. Eh? Kwani kuoneshana bunduki yenye iko na license ni mbaya? Imeandikwa hapa ni vibao for uonyeshe bunduki public. Lazima watu wajue uko na bunduki. Na mimi nikionyesha yangu. Wewe.
We, kuna mtu mmoja tu Kenya mwenye akinifollow hapa TikTok, wallahi mi narudi ushago. Saigon the Punisher, mimi akinifollow tu hapa TikTok, nione notification at yo Saigon the Punisher has followed you. Wallahi mi narudi ushago wadau, eh. Kuna watu hufai kucheza nao hii Kenya. Kuna watu wenye hufai kucheza nao hii Kenya wadau. Saigon the Punisher akikufollow mtu wangu, wewe rudi ushago mtu wangu.
My people, breaking news. Niko katika alama ya mshangao. Huyu ni Kenyan Prince. Huyu mnajua mmoja amepostiwa na Saigon Punisher. Jamani, Kenyan Prince. Oh, I hope uko na license. Alionyeshana bunduki akiwa live by mistake.
Sawa, umeziweka hapa katikati, sawa. So namwambia get me some cash from the car. So akifungua hivi anapata fucking.
Alafu amepostiwa na hiyo page. Ukipostiwa kwa hiyo page, wewe endelea kuhesabu masaa because
So guys, kuna ufala anaitangwa Mosa. Ufala ako hapa, najua mnamjua. Wengi wenu mnamuita Kenyan Prince, but mi sijui ni prince wa nani, ama babake ni king wa wapi, ama mamake ni queen wa wapi ndio aitwe prince. Huu ni jamaa fala anaitwa Mosa. So jamaa anakuanga na flow sana na magari na madomu, namjua akiwa anasema anafanya forex. So kuna story inaongelewa na kila msee, najua wengi wenu mmeiona venye amekuwa akishow off gun lately. Alionyeshana kwa live fulani hivi na juzi ameonyeshana akiwa nao kwa gari anajifanya eti ni by mistake. Huyu jamaa anaunda tu content. Alafu kuna cult yenye yako ni kama ndio inampea hizo rules like you must show off money, show off this, this and these things. And na ni jamaa mu ignorant sana. Na mara mingi huyu jamaa Kenya anafanya, ukijaribu kumshow ama mtu akijaribu kumadvise kwamba si lazima ufanye this and that, he always responds by showing money. Akisema oh, hata utaniambia nini, hauna do, hauna gari kama hii, hata ananunua sijui ingine. Money is not the solution to everything. Mtu anaweza kuwa na do na akupea advice. Hajasema anakuzidi do, amesema tu bro, this and this si poa. Ufala mimi kitu ilinibore kabisa hata nikaachana story zake. Kuna time anajengea shosho yake nyumba, alafu venye ana show off, anafanya madhe mzee atake interview kuambia Wakenya amemjengea mazee. Wewe unadhani madhe alikuwa anafurahia, but deep down that is humiliation. So hii story unaambiwa hiyo gun umeonyeshana, najua unaweza kuko na license, you have money you can go buy a gun and be licensed junior for security purposes, but venye tu umeambiwa enda mahali uprove, enda uprove na utapigwa msomo fulani ama ka fine ka hiyo kushow gun on public. Just do that for your safety. Kama sivyo bro.
Goodbye.
Now, good morning guys. I hope nyi wote mmekuwa fiti na mmeshinda fiti. Now, mi nasikia tu huku online watu sijui wako na wasiwasi, sijui wako na uoga, sijui ati kuna mtu anaitwa Saigon Punisher. Sasa mi nimekuja kuwauliza Saigon Punisher ni nani? Kwani yeye ni Mungu ama ni binadamu mwenye anapumua kama sisi? Mimi hata nimeshangaa mnaniambia ati Saigon Punisher ako TikTok. Kumbe pia anatafuta likes na views hapa TikTok na ndio mnamuogopa. Wacha niwaambie kitu moja. There is no single day you are going to find any person powerful who is active on social media. Even the politicians, they don't run their own pages. It is run by people who are being paid. Sasa mimi sijui mnatishia kijana fulani ati sijui mmeambia Kenyan Prince ajifiche, sijui aende anaenda police station kufanya nini? Kwani huwezi own bunduki? Kwani is it a crime? Ai, pelekeni huko ujinga. Wacheni hiyo utoto na poverty mindset, maskini nyinyi.
Vijana mali imefika.
Shida yenyu ni kujimulikisha. Kujimulikisha jule za ufala. Hebu angalia Kenyan Prince. Jana ameonyeshana nini? Akona chuma, eh? Lakini sema tu ile ukweli, eh? Unaona kuwa cool kid ni blood fucking sana. Hiyo ni blood fucking sana alifanya. Naambia kama vijana, tu zingine yenyewe si lazima uonyeshe watu ukiwa nazo. And Kenyan Prince, hata kama ni lifestyle, we si gangster. Wewe ni unafaa unapigwa mabare zingine za kichwa mingi sana. Gangsters don't show off. Hiyo yako ulifanya. Hiyo yako nayo tumekataa nayo.
Now, after Kenyan Prince ameoneshana bunduki by mistake kwa gari yake, nasikia kuna huyu jamaa anaitwa Saigon Punisher ameshampost. Alafu threat ni kwamba ukishapostiwa na Saigon Punisher, my friend, mambo yako uyachunge vizuri. But mi kulingana vinajua Kenyan Prince, najua ni lazima huyo boy ako na license. Ile courage ako nayo lazima ako na license. Ebu guess what? Amesema si anikujie. Nani anaogopa kufa? Si anikujie. Guys, hiyo courage mtu toa wapi? Kenyan Prince bana, ile vibe nakuwa nayo manzee. Eish. Guys, mi sasa ningekuwa natetemeka hapa. Nasema sasa nitafanyaje? Nakimbiza kwa sababu lakini kama uko na license by then unapata hiyo courage. So definitely huyu jamaa ako na license. Anyway, mimi naitwa Amo, niko live sahi. Kuja kuja kuja, niko live stream.
Mido nacheza ki mdhamini si nakaona dai moshi itazivuta vuta. Limit ya fuliza imeongezeka nkoma. Naweza shika jag na kanudhu sie. Nacheza kiroro. Naweza fika soko. Turirime mdagi meditation naki shusha kibandaski cha podonde neza rada na ma vuta hizo ma.